Mkasi unaletwa kwenu na Airtel, Coca-Cola na Tusker Lite.
Mimi ni bingwa. Shinda tiketi kwenda Old Trafford na mamilioni. Tuma bingwa kwenda 15656.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey!
When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. Chasing the sun.
Hello.
Yes, salama.
Handsome.
Come on.
Nasikia ukienda mahakamani kwanza watu wanaanza kuangalia sura yako, ninaona huyu mtoto mzuri, hii kesi ashinde tu huyu.
Mna lolote bwana, salama.
Mimi nimesikia hasa wale manani wahukumuji wale ambao wanakuwa jinsia kama ya kwangu mimi, wakikuangalia wanaona na huo uwalaza kidogo ambao unakuja kunywa, wanaona ehe.
Na upara huu sasa unaona nini? Wewe bwana salama. Hamna lolote, kawaida sana.
Hauhisi, on a serious note, hauhisi kwamba kwa sababu unaonekana pretty boy pengine ndo kitu ambacho pengine kinasaidia wewe mambo yako ya kuendee, on a serious note?
No, on a serious note, kama wakili kuna strategies kwamba unataka hakimu au jaji akuchukulie vipi, kwa sababu na wenyewe ni binadamu kama tulivyo sisi binadamu, kwamba huyu ni mkorofi, mgomvi, mbishi, anachozungumza sicho anachokimaanisha na kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukajijengea sura ya upole ambapo hiyo ina determine au inamsababisha yule akuchukulie na wewe vile unavyotaka yeye akuchukulie.
Sawa sawa.
Na au kwa mfano sauti, unaweza ukatumia sauti ya juu sana au sauti ya chini, kwa sababu mtu mwingine anaweza akajidai kama ana kigugumizi, kwa sababu ile inamsaidia kwamba hakimu anakuwa ana pay attention zaidi ya unachokiongea kuliko ukiwa unaongea haraka haraka. Kwa hiyo kama unavyosema, the way you look inasaidia kwa kiasi fulani kwamba hakimu anakuchukuliaje.
Okay, kuna siku tulikutana sehemu fulani hivi, mimi na wewe. Ulikuwa umetoka kushinda kesi yako moja hivi. Na ilikuwa kesi ya yule mbunge wa Arusha anaitwa nani?
Ilikuwa kesi gani? Lema.
Lema. Tulikutana sehemu yetu pale. Tukawa tunaongea na kuuliza maswali ya kizushizushi, ukaniambia most of the time ukienda mahakamani huwa una tai yako moja unaivaa ya rangi nyekundu.
Yeah.
Tell me about that.
Si umeona yenyewe nimepiga bow tie nyekundu, kwa hiyo nimekufanyia makusudi nikasema kwamba okay, mimi binafsi naamini there is something na rangi nyekundu kwa sababu ni rangi kali, okay?
Nimekusoma. Lazima.
It stands out kama kitu pekee katika ukiwa umevaa na ina send a message ya kujiamini. Kwa mara nyingi napenda tai nyekundu nikiwa nimevaa shati jeupe labda na suti nyeusi, kwa sababu ni rangi ambayo inakuwa tofauti na nyeupe na nyeusi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inategemea na mahakama gani unaingia, kwa sababu kama unaingia tunaita in chambers, yani kwenye chumba cha hakimu, unaweza ukaingia umevaa tai kawaida, lakini kama unaingia kwenye open court, mahakama ya wazi, lazima uvae joo na ile tunayoita bib, kama kile cha mtoto cha kulia mnaita hivi, ndio unavaa vile.
Okay.
Yeah.
Na ukienda mahakamani, tuseme una kesi ambayo ni kesi nzito sana au hata ya kawaida, kitu gani huwa unafanya kabla hujaenda mahakamani?
No, mimi kitu pekee ambacho nafanya sana sana huwa nasali.
Ishu za mahakamani na rushwa, yani sio vitu ambavyo vinashabihiana sana yani. Inategemea labda upande gani au una kesi gani. Kwa nini inapendeka sana, zinachezeka sana rafu yani hasa mahakamani?
Rushwa kama rushwa tukizungumzia ni mada pana ambayo iko kila mahali. Lakini kumekuwa na shutuma ambazo zinaelekezwa zaidi mahakamani. Kwamba mahakamani nadhani kwenye report kama sio mwaka jana mwaka juzi inaonyesha kwamba mahakama ndio inaongoza kwa rushwa. Lakini sasa hili ni tatizo ambalo ni la kitaifa, kwamba tumekuwa na watu ambao bila rushwa mambo hayaendi. Umeona? Na kwa sababu tunakuwa na ujanja ujanja mwingi. Kwa unakuta mtu kwa sababu kuna ujanja ujanja mwingi, aidha kwenye kesi watu wanatengeneza mambo yao na kila kitu. Kwa lazima mtu aende akakate, aidha atakata kwa hakimu au atakata kwa mwendesha mashtaka au atakata kwa polisi. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo. Yaani siwezi mimi kuwa muongo na kusema kwamba hili tatizo halipo.
Hamna ya.
Lipo.
Mtu ameua na ameua kweli, anakuja anakuhadisia mteja wako sasa, anakuhadisia mimi nimeua, ila inatakiwa hakikishie mahakama kama mimi sijaua, ni uongo.
Kazi yangu mimi sio kusema kwamba huyu ameua kwenda kuiambia mahakama, kwa sababu mahakamani kuna mgawanyo wa kazi. Kuna hakimu ambaye anasikiliza pande mbili. Pande mbili ni wakili wa utetezi ambaye nitakuwa mimi na mwendesha mashtaka ambaye ni wakili wa serikali.
Ndiyo.
Sasa huyu ameua au hajaua inaanzia kwa polisi, ambapo ni mtu mwingine tena ambaye ndo anapeleleza kesi. Umeona? Kwa hiyo jukumu langu mimi sio kumjaji yule mtu kwamba ameua. Ni kwamba je, naweza kumtetea kisheria kwamba namtoaje? Sawa. Sasa anaweza akawa ameua kwa sababu alikuwa mlevi au alikuwa ni self defense, alikuwa anajitetea. Kwa mfano mtu alitaka kukupiga panga, wewe ukatoa bisibisi ukamchoma ukamwahi, au kuna defense nyingine, utetezi mwingine kwamba provocation. Sasa ingawaje ile inategemea wewe mwenyewe kama mwanasheria ndio unapima kwamba kweli huyu bwana alikuwa provoked, kwa sababu tuseme umemfumania mtu na mkeo, maana inatakiwa umkute, yani kwamba umemkuta chumbani huyu hapa, pale ndio unakuwa provoked. Sio umekuja umeambiwa na Salama, ukakaa ukaanza kufuatilia, ukatoka ukaenda ukajipanga, ukanunua panga, ukachukua rungu na kila kitu, ukaenda ukavizia. Ile kisheria unaambiwa kwamba ulikuwa una muda wa kutambua kwamba kitendo chako unavunja sheria, kwamba kuna ile nafasi ya wewe kufikiria kidogo kwamba da bwana hapa naua ili kosa hili.
Sasa.
Lakini ile kwa sababu umemkuta ulikuwa unapita pap Salama huyu hapa umembamba, da pale pale ukafika ukampiga jamaa ngumi akafa, unasema kweli pale ulikuwa provoked. Umeona? Lakini sina jukumu pia la kusema uongo. Yaani sio Salama uje kuniambia bwana nimeua na kila kitu, ngambia sasa cha kufanya hapa, unajua kuna shahidi mmoja aliandika maelezo tukayachomoe, ndio ile unayozungumzia ya rushwa, bwana mkatie mpelelezi, chomoa maelezo yake, wewe unachomoka. Hapana, hiyo sio kazi yangu mimi. Umeona? Au kuficha ule ushahidi kusema bwana hiyo isiingie mahakamani. Ndio ile nasema kwamba sitakiwi kusema uongo, lakini pia sitakiwi kusema ukweli.
Sasa. Siku zote ulikuwa unataka kuwa mwanasheria ama ni kitu ambacho umekutana nacho tu juu kwa juu?
Niseme kwamba wakati mimi nakuwa, mtu ambaye alisababisha niwe mwanasheria ni babu yangu. Babu yangu, sio babu yangu kabisa yani kakake babu yangu mimi, ambao kwao walikuwa wako watatu.
Babu yako?
Yeye alikuwa kama alioaga mtoto wa Mangi zamani. Alafu walikuwa ni wale wazee mwanzo mwanzo na nini, walikuwaga wameshikashika hela, alikuwa anakaa Moshi Kiboroloni ile pale. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimeenda kwake. Yeye alikuwa kwamba bahati mbaya alikuwa amesha umri ulikuwa umeenda, nadhani alikuwa na miaka kama 90 na. Kwa hiyo alikuwa haoni. Alichokuwa anafanya ukifika, yani akikushika anajua wewe nani.
Anajua wewe ni nani.
Umeona?
Nice.
Kwa hiyo akawa ananiambia, siku hiyo nimefika kwake niko form 2 nakumbuka. Akaniambia bwana, nina makaratasi yangu, magari yangu nilirushwa na nini na nyumba zangu. Kwa hiyo akaingia akatuma ndani, ikaletwa mfuko. Kuna makaratasi mengi kweli kweli, kadi za magari za zamani na nini, ingawaje kipindi hicho sasa alikuwa hana tena magari wala nini, kila kitu kimeenda ovyo. Akaniambia nataka unisaidie baadaye wewe ukiwa mwanasheria wewe, hizi kesi mimi ningekuwa nashinda. Hiyo niko form 2. Kwa hiyo from there ndio mimi nikaanza ile, nikimaliza nitaenda kusoma sheria. Lakini kimsingi kwenye familia, kwenye ukoo, kwanza mimi ndio mwanasheria wa kwanza. Yaani hakuna mtu ambaye kuwa mwanasheria wala nini.
Okay.
Kwa hiyo ndio iliyonisababisha mimi nikaelekea hivi.
Okay. Inasemekana kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kuchukua kesi ambazo zimeshindikana. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye kesi kama hizo, especially hizi za chama, kwa sababu we ni diwani pia wa chama hicho hicho ambacho watu wake unawatetea?
Ni diwani. Yeah.
Hauhisi kama watu ambao wamekuuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba unakidhoofisha chama?
No, mimi nadhani inachosaidia kwanza ina balance. Umeona eh? Kwa sababu Zitto kama Zitto sio watu wote. Hata ukiangalia kwenye mitandao ya jamii au ukisikiliza watu, sio watu wote wanasema Zitto atoke. Kuna wengine wanasema kwamba tutafute njia nyingine mbadala.
Ya kutatua tatizo na limalizike ndani ya chama. Kwa hiyo uwepo wangu mimi pia unaonyesha kwamba watu hawana nia ovu dhidi ya Zitto. Ni kwamba
Hapo hapo samahani. Kwa mtu ambaye hajui kitu gani kimetokea, Zitto alikuwa na kesi ya nini ambayo wewe ulienda mahakamani kumtetea?
Kuitetea, yeah.
Okay. Zitto alichokuwa anachokisema mahakamani ni kwamba apewe nafasi ya kusikilizwa na baraza kuu la chama kwa sababu anataka kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamati kuu. Umeona?
Ambayo ni
Ambapo kwenye chama kuna vyombo tofauti. Kwanza kuna secretariat, alafu kuna kamati kuu, kuna baraza kuu, alafu kuna mkutano mkuu. Kwa kama umechukuliwa hatua na chama, na chombo kimoja, katiba yetu ya chama inaruhusu wewe kukata rufaa kwenye chombo cha juu kinachofuata.
Okay.
Umeona? Kwa Zitto ndio alichokuwa anakitaka apewe nafasi hiyo, kwamba kabla kamati kuu haijamjadili na kumvua wanachama wake, basi kwanza wasubiri akate rufaa, maana kuna maamuzi ambayo yalishafanyika mwezi Novemba, ayakatie rufaa yale kwa sababu yanafanana na hichi kingine ambacho kamati kuu inataka kukifanyia kazi. Kwa akasema subirini kwanza niende baraza kuu, baraza kuu linisikilize, likiona kwamba natakiwa nirudi kamati kuu kusikilizwa, nitasikilizwa. Umeona? Kama sina cha kusikilizwa, naona baraza kuu litatoa maelekezo ya nini cha kufanyika. Ndio kitu pekee kinachohitajika kufanya.
Okay. Twende kwenye maamuzi yako ya kuchukua kesi ambazo ngumu.
Mi napenda kesi kwa sababu nimejiwekea msemo kwamba kwenye kesi yoyote there is a defense, kuna utetezi. Umeona? Na kushinda inategemea na wewe ushindi wako ni nini. Sawa, kwa sababu kuna kesi ambayo mimi naweza kuchukua hata kama najua kwamba kimsingi labda naweza kushindwa, lakini naweza kwa kiasi fulani nikawa nimesaidia sheria kukua. Mimi nimeshindwa, lakini labda kuna clarification fulani imepatikana kuhusu sheria, au ile kushindwa kwangu mimi kukatumika kama ndio sheria inavyokuwa. Kwa hiyo mojawapo pia ni kitu ambacho unaweza ukakipata kama ushindi. Lakini hizi kesi ambazo zinaonekana ngumu, mimi huwa naianzia pembeni. Nasema kuna nini hapa? Yaani kuna exit somewhere. Ukiangalia vizuri, ukiangalia sana, utakikuta kitu ambacho unaweza ukakitumia wewe kutoka, ambayo inakuwa saa nyingine labda ni technicality tu. Umeona? Labda ikikufanyia ndio ile nasema kwamba kushindwa kwako kesi inategemea. Unaweza ukashinda kwa substance au ukashinda kwa technicality kwamba huyu jamaa amechemsha hapa, mimi hapa ndo ninapotokea.
Hapo hapo ya.
Mkasi.
Tusker Lite. Big taste, low carbs.
Mkasi.
Ndio ile nasema kwamba kushindwa kwako kesi inategemea. Unaweza ukashinda kwa substance au ukashinda kwa technicality kwamba huyu jamaa amechemsha hapa, mimi hapa ndo ninapotokea.
Hapo hapo ya.
Inavyosemekanaga kitaani, yani kwamba kuna nyie mnapokuwa mnatafutaga mihuri mkiwa mkoloo, kuna kubaniana sana kupata mihuri, yani hata wanafunzi mnaoingia na wanaofaulu waga ni wachache. Na inasemekana hata wale wanaowafundisha wanafanyaga vile makusudi ili wengine wanafanya kwa ili mwe kama wewe labda unavyoshinda kesi kama unakuwa wakili mzuri, na kuna wengine wanakuwa wanabanaga kwa sababu nyie msiwe wengi ili wao ofisi zao ziendelee kufanya kazi.
Good question.
No, kwa sasa hivi hakuna ukweli wowote. Lakini mimi nimepitia system tofauti na ya sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi tuna law school ambapo mtu anapomaliza degree yake anatoka anaenda law school tena. Anafanya kule, baadaye ndo anakuja anafanya mtihani tena wa mdomo ule na nini mpaka anakuja kuapishwa. Kipindi changu mimi, kwa sababu nimemaliza 2004, kwa hiyo kidogo ni mkongwe. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni kwamba ukimaliza unaenda unafanya internship aidha mahakamani au kwenye ofisi ya wakili. Umeona? Ukishamaliza pale unaenda kufanya mtihani oral kabisa ile kwamba wamekaa pale watu watano wenye uzoefu, jaji, sijui mwakilishi kutoka chama cha wanasheria na nini. Umeona? Alafu wanakuuliza maswali. Kwa hiyo ukikaa pale unakaa huna chochote mkononi. Kwa wanakupiga maswali. Yaani hujui kama hivi nilivyokuja hapa kwamba wewe unarusha, wewe unarusha, unarusha. Kwa hiyo kwenye area tofauti wanaangalia competence yako. Alafu ndio unaenda kuapishwa. Sasa kwa kipindi kile sisi kulikuwa kuna malalamiko hayo unayosema kwamba da bwana ukienda ukimkuta fulani fulani lazima anabana, au wanakuwa wamepanga kwamba safari hii tutapitisha labda mawakili labda 15 au 20, kwa kuna malalamiko. Lakini sasa hivi kwa sababu ni system ya law school, anayefaulu ndo ambaye anakuja huku mtaani.
Ndo anaenda.
Ndio maana sasa unaona namba imeongezeka sana ya mawakili, kwa sababu mimi nakumbuka wakati naapishwa namba yangu ilikuwa 995, lakini sasa hizi wanaenda 3000 na kwa maana kwa kipindi tu kama nimemaliza, mimi nimeapishwa 2007, 2007 mpaka 2014 kuna mawakili zaidi ya 2000 ambao Wameingia.
Ndio hiyo. Wamekula shavu.
Lakini kuanzia 2007 ambayo mimi nimeapishwa mpaka mwaka 61 ambao ndo wakili wa kwanza tulipata uhuru, na maana kulikuwa kuna wakili 995.
God damn.
Bora. Kwa hiyo ndio tofauti, kwa sababu 2007 ndio maana mimi nimekuwa 995. Sawa. Lakini kuanzia kuja 2014 tayari tuko 3000 na.
Sasa hii system
Tunaua au tunaua au tunajenga?
ndio mimi nataka niulize.
Sasa hapo unaweza kuna wengine wanaita ile BRN nini? Best results now, eh?
Yeah, I think so.
Inakuwa kama ile kwamba tuwapeleke na nini. Sasa kama mawakili tunaona hiyo challenge na ipo na tunajaribu kuiaddress kwamba ni aina gani ya mawakili ambao wanaletwa mtaani. Je, wamepata uzoefu wa kutosha, wanaweza kuja kupambana na soko? Umeelewa? Kwa sababu wanaweza wakawa wengi, lakini unakuta pia na wenyewe bado uwezo wao,
Mtu ndio hiyo, labda mtu kanunua mtihani au nini mambo fulani.
umeelewa na nini. Kwa hiyo inabidi pia naye apambane kweli kweli. Kwa hiyo saa nyingine unakuta wako wengi na wengi wanakimbilia sana Dar. Sasa Dar ni pagumu hapa.
Mm.
Umeona, ni pagumu. Kwa hiyo kama tunajenga tunabomoa kidogo, kuna mambo ya kuyaangalia. Aidha kuwasaidia wa mawakili ambao ni juniors wanaingia, kwamba ni jinsi gani wanaweza wakapambana kwenye soko na waweze kutoa services ambazo kidogo ziko katika standard ambayo tunataka.
So, fresh, eh? Okay.
Yeah.
Chama. Sorry, John Rasta. Unafikiri kuna siku itafika Chadema itaongoza hii nchi?
Inawezekana, na ndio maana kama chama cha siasa kipo, kwa sababu malengo yake ni kushika dola kama ilivyo chama chote cha siasa.
Mhm.
Hiyo ni la kwanza, lakini la pili pia vile vile imetokea sehemu nyingine, ukiamua kutumia labda empirical evidence kwamba imetokea Kenya, sawa, kulikuwa kuna KANU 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 KANU, lakini baadaye ikatokea, sawa, imetokea na nchi nyingine tofauti tofauti tu,
Mm.
Marekani huko South Africa.
Marekani, wapi, mabadiliko yanakuwepo, kwa sababu kwa sasa hivi wananchi walipofika, Watanzania wamechoka.
Mm.
Umeona? Wamechoka na ugumu wa maisha. Kwa hiyo sasa naturally tu inatokea wanaona kwamba itafika mahali tuweke mtu mwingine au tuweke watu wengine. Ingawaje Chadema na yenyewe pia tuna challenge sasa ya kuhakikisha kwamba zile kero na kuchoka kwa wananchi kwamba na sisi tutaweza kuzitatua. Umeona?
Mm.
Hiyo ndio changamoto ya chama cha siasa. Lakini itatokea kwa imani yangu mimi binafsi ambayo haichangiwi na mtu mwingine, nadhani inaweza ikatokea mapema kuliko vile inavyotarajiwa kwa mabadiliko kufanyika, kwa sababu kuna kitu kinaitwa tipping point. Kila kitu katika maisha huwa kinasababishwa na kitu fulani.
Mm.
Umeona? Yaani kama trend ya fashion. Unajua kwa mfano wewe ulivyovaa salama umekunja hadi inaweza ikakaa mtu asijali.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini siku moja ukashangaa taratibu taratibu ghafla pop, imekuwa ni fashion mji mzima, watu wamevaa shati wamefunga mpaka juu. Umeelewa?
Mm.
Kwa au kwenye mziki anaweza kama msanii amekaa kimya muda mrefu tu, akatoa wimbo mmoja tu ndio ukamtambulisha moja kwa moja, akawa tayari kwamba yeye anajulikana star, na kuanzia pale anakimbizana.
Mm. Star anajulikana.
Kwa hata kwenye chama inaweza ikatokea kitu kimoja tu ambayo ni tipping point, mabadiliko yakatokea. Sasa uwezo ukasema labda ni kesho au sio kesho kutwa au miaka mitatu, lakini inaweza ikawa mapema zaidi, au tunaweza sisi wenyewe kwa uzembe wetu pia tukachelewesha yale mabadiliko kama chama. Kwa hiyo inawezekana.
Okay, mi nitakuwa honest.
Okay, sorry.
Samahani, utaniacha kidogo leo. Hayo maswali yako utaniuliza mimi baadaye, afu nitampigia simu. Unaweza ukanijibu au ukaacha. Kuna mahusiano gani kati ya chama chako na fujo?
Kuweka record sawa, Chadema sio chama cha fujo. Hiyo mimi binafsi siamini kabisa kwamba Chadema ni chama cha fujo. Hizi ni propaganda tu kama unavyosema, kuna vyama vingi. Na kwa chama kama CCM ambacho kiko kwenye madaraka, hakitaki kuachia madaraka. Hicho ni kitu ambacho kiko wazi kwamba hakuna mtu ambaye leo yuko kwenye madaraka afu utake nimpe salama, wewe chukua basi na wewe uwe rais.
Si tunapiga kura lakini?
Hapana. Umeelewa? Sawa. Sasa unakuta mara nyingi, kwa mfano labda kuzungumzia kama Arusha, fujo kubwa sana ilikuwa ile Januari 5 ambapo mpaka wale watu wakafa.
Mm.
Mimi niseme kwamba ile ilichangiwa na uzembe wa watawala na sio Chadema, kwa sababu Chadema ilichoomba tu ni kwenda kwa maandamano kwenye uwanja wa NMC. Umeelewa?
Mm.
Polisi wangeacha kufanya chochote, wakaruhusu Chadema wakaenda, kusingekuwa na fujo. Kwa sababu fujo ilitokea na vurugu zilitokea na mawe kurushwa na kila kitu baada ya polisi kuanza kupiga mabomu, kusema kwamba msitembee kwenda NMC, mkitaka mkaanzie pale pale.
Mm.
Umeelewa? Huo ndo mkanganyiko ambao ulifanyaje, ulikuwa umetokea.
Ulitokea.
Na taarifa ilifikaje kwa wanachadema? Kwa sababu mimi nilishiriki kwenye ile kwenye maandalizi. Taarifa imetolewa very late.
Kwamba watu wasiandamane.
Kwamba bwana msiandamane. Umeona? Lakini sisi tukamwambia hii mnazuia bila sababu. Sawa. Polisi hao ambao wanatumika kuwatawanyisha watu, nguvu hii inayotumika kutawanyisha watu ingetumika nusu yake au robo yake kuwafikisha hawa kwa amani wanapoenda kufanyia mkutano. Umeelewa? Kwamba okay, Biblia inasema ukipigwa shavu upande huu geuza na la pili na kila kitu.
Unageuza.
Lakini saa nyingine unakuta tunasukumwa ili wa react, alafu ijengwe image kwamba Chadema ni chama cha fujo.
Okay, sasa mnajua hilo. Why not working on it?
Na ndio maana siku hizi unaona kwamba maandamano huwa vinaomba vibali, sawa. Na hata vikikataliwa tunafuata taratibu kuhakikisha kwamba tunakubaliwa. Lakini sasa baada ya kuadapt hiyo hapo, umeangalia kilichotokea Soweto. Sawa, watu wamekaa pale, hakuna mtu aliyekuwa anaandamana kwenda Soweto uwanjani. Watu wamekaa, kuna msiba na nini, tukae tujipange, tujue tunafanyaje. Linarushwa bomu katikati ya umati. Umeona? Linalipuka. Baadaye inaonekana kwamba ni Chadema. Na watu wanakufa. Kwa ile image kama unavyosema, nakubaliana na wewe kwamba kila mtu kidogo inaweza ikaingia akilini kwamba labda jamaa ni watu wa fujo na nini. Mimi ni Chadema, mimi sina fujo yoyote. Umeelewa?
Mheshimiwa Rais sasa hivi alivyovunja baraza tena na kuweka waziri wa ulinzi mwingine nini, kidogo ili swala kwa upande wenu mnaona mnalisikilizia litakuwaje yani katika masuala kama hayo?
Sio kwamba tunaamini 100% kwamba kutakuwa na mabadiliko. Unajua, kwa sababu na hiyo ni mfumo. Mi nasema tunachokifanya Tanzania tunafanya leadership recycling. Tu wale wale na kila kitu. Kwa hiyo bado hatujafika stage ya kusema kama nchi au tumebadilisha tukaleta mawazo mapya 100%. Kwa hata baraza la mawaziri ndio wameingia wengine, wametoka wengine na nini. Lakini bado ni mfumo ule ule. Kwa hiyo yanaweza kuwa kuna mabadiliko madogo au maendeleo madogo, lakini kimsingi kama tunataka kusema ile nikae nikwambie kwamba Chadema tumefurahi sasa tunaweza tukafanya mikutano yetu kwa amani, lazima mfumo mzima ufumuliwe. Umeona?
Ushawahi kutishiwa hivi kwa sababu ya issue ya Zitto?
Yeah, watu wanaandika messages na nini kwamba ile tutaona tu tutawaonyesha na nini, na mtu anachukua namba anatuma message, lakini unaziignore, unasema katika jamii yetu lazima watu kama hao wapo. Lakini mwisho wa siku mimi najua kile ninachokisimamia, nasema tu haki itendeke.
Alafu hii kesi design kama imewafanya muwe karibu kabisa zaidi, eh?
No, yeah, mimi na yeye tumetoka mbali, unajua, kwa sababu toka tukiwa chuo, yeye akiwa waziri mkuu, mimi spika wa bunge la wanafunzi, tulikuwa tuna, yani yeye mwenyewe alishanipiga fitina ya kuningoa kwenye uspika.
For real?
Umeelewa? Yani tuko chuo, yani ikawa beto kweli kweli.
Wakati mko chuo?
Nakumbuka siku tukaingia kwenye bunge nikamwambia Zitto, hapa uongei na mawaziri wako unaotaka waapishwe hapa hawaapishwi, huyu na huyu huyu hapa hakuna kuingia kwa sababu ninazozijua mimi, hawa hapana. Umeona? Kwa hiyo ikawa mgogoro kweli kweli mpaka polisi wakaja na nini tukasuluhishwa. Ndio pale baadaye tukarudi tena tukaendelea kupiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo mimi na yeye tumekuwa na ups and downs hapa na pale. Lakini still yes ni mshikaji, ila simsimamii kwa sababu ni mshikaji. Namsimamia kwa sababu naamini tunahitaji kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Haki gani? Alichokosea, mimi sitaki kwenda kwenye substance, amekosea au la, sio kazi yangu. Kamati kuu ni chombo ambacho kimepewa mamlaka hayo, lakini kifate kanuni na katiba ya chama inasemaje. Akisikilizwa akikutwa na makosa akifukuzwa basi. Umeona? Ni sasa nimemtetea mtu mahakamani kakutwa na ametenda kosa kafungwa, bwana pole, tumikia kifungo chako, nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Yeah.
Mlivyokuwa mnaingia mahakamani kwenye utetezi wa hiyo kesi ya Zitto ya kuna watu background walikuwa naimba CCM CCM, afu design kama nyinyi mkapanic mkakasirika sana.
Ya Zitto hii? Okay.
What happened?
Na mimi mwenyewe nilimind, sitaki kuwa mnafiki kwa sababu kila mtu ana emotions, sawa? Anaponiattack mtu, mimi sijawahi kuwa CCM hata siku moja, wala hata kuzungumza hata siku moja.
Hata ulipokuwa mdogo.
Mimi nakumbuka nilipelekwaga kwa mzee Malecela na bwana mmoja alikuwa anaitwa Kapenjama na huyu Shigela ambaye alikuwa katibu wa UVCCM, tukiwa Mlimani. Mimi nimeingia mwaka wa kwanza, wakanichukua wakanipeleka nyumbani kwa mzee Malecela. Bwana huyu kijana tunamuona ana potential na nini, anaweza na kitu gani na kitu gani, kwamba ili mimi niingie CCM, lakini sikuingia CCM. Kwa sawa.
Why do you hate CCM so much?
I don't hate it but I don't believe, sio kwenye misingi yake, ila kwa watu walioko ndani ya CCM. Mimi ndio tatizo langu liko hapo. Sawa, kwa sababu chama cha siasa pia kinaharibiwa na watu, sio chama chenyewe.
Chama si kipo tu.
Umeelewa? Kama dini.
Sasa ulimind nini ulivyokuwa unasikia watu wanaimba CCM?
Ulikuwa unasikia wanaimba CCM?
Na mimi niliwa mind kwa sababu mimi siko CCM, sijatumwa na CCM, kwa sababu wenyewe walikuwa wanavyoijenga hii yote ni kwamba hawa jamaa lazima watakuwa wamekatiwa na CCM kwenda kukizofisha chama, ni kitu ambacho sio kweli hata kidogo.
Hata kwa mshikaji wako pia.
Umeona? Hata kwa mshikaji wangu.
Hakika.
Hakika hiyo ni 100 kwa 100.
Okay.
Sawa. Zitto hajapewa hata shilingi moja na CCM. Hizo ni story tu watu wanataka kuzitengeneza. Kwa ile nilivyoingia na watu kuanza kuimba vile, nikaona kwanza haina sababu. Umeona? Tuko mahakamani, lazima tuwe wastaarabu, tufanye siasa za kistaarabu.
Na order.
Umeona?
Na oda iwepo. Sasa tunawafurahisha sisi kwa sababu sisi wenyewe wanachekelea kwa pembeni pembeni, wanasema hatujawatuma tu, wenyewe washaonekana wametumwa. Kwa hiyo inawajenga wao.
Wamembwera.
Umeona? Ehe, sawa. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema kwa nini tunawapa watu sifa ambayo hawastahili?
Okay.
Mwaka 2015 kuna uchaguzi. Ndio maana yake. Wewe katika chama chako unataka gombee nani?
Agombee nini?
Urais.
Okay, good.
Urais kutoka kwenye chama.
Kwenye chama chako wewe.
Mimi binafsi sina preference kwa sababu tatizo sisi kuna, yani kwenye vyama vyetu au nchi yetu na jamii yetu kuna tabia ya kuficha ficha mambo. Umeelewa? Yaani wewe Salama, kama unataka kitu, unataka kujenga mazingira mpaka useme wazee wamenifuata wameniomba, vijana wamenifuata wameniomba, umeona?
Kumbe unataka mwenyewe.
Kumbe mwenyewe unataka. Umeona? Hiyo ya kwanza. Tatizo lingine unakuta kwamba ukiwahi kutoka mapema ukisema mimi nataka, kwa mfano mimi nikisema leo Albert nataka kugombea urais, watu wanaanza kukushambulia.
Wanakupiga majungu.
Kwa nini unaanza saa hizi mapema na nini na nini na nini? Kwa mpaka sasa hivi ukiangalia watu wengi wenyewe wanatajwa. Umeona? Ndani ya CCM wanatajwa, ndani ya Chadema wanatajwa na wengine ni watu wanatajwa. Lakini wenyewe hawajisemi. Sasa inakuwa ngumu sana kama unataka kuwa objective kusema unamtaka nani.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Inspector Haroun ni msanii wa kwanza Tanzania kulipwa hela nyingi. Kwa sababu sisi wakati tuna launch na Gangwe Gia, namkumbuka mtu mmoja, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Marehemu Motie alitusupport.
Asante.
Mkasi umeletwa kwenu na Airtel, Coca-Cola na Tusker Lite.
Mimi ni bingwa. Shinda tiketi kwenda Old Trafford na mamilioni. Tuma bingwa kwenda 15656.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.